Yanga Lilepo mezani. Yanga imemaliza operesheni Makombe, sasa imerudi mezani kurekebisha kikosi na tayari imeanza mazungumzo na staa mkongomani Makabi Lilepo wa Al Hilal ya Sudani. Lilepo ambaye ni swahiba mkubwa wa Henock Inonga wa Simba ameomba kibali cha kutafuta timu kwa muda atakayoichezea hata kwa mkopo kuokoa kiwango chake kutokana na hali ya machafuko nchini Sudani. Chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu kwamba katika majina ya klabu tatu zilizomfuata mchezaji huyo ameielewa zaidi Yanga ambayo hata kabla hajaenda Sudan ilikuwa inamtamani. Chombo hicho kinafahamu kuwa mshambuliaji huyo mwenye kasi yuko katika mazungumzo mazuri na rais wa Yanga Engineer Hersi Said, ambaye hii ni hatua ya pili kwake kutaka huduma ya Lilepo ambaye hata Simba wanamtaka. Mapema Hersi aliwahi kuhitaji huduma ya Lilepo kabla ya kusajiliwa na Al Hilal, lakini klabu yake AS Vita ilihitaji kiasi kikubwa cha fedha, hatua ambayo iliwafanya Yanga kunyosha mikono. Lilepo, kitu ambacho bado anashindana na Yanga kwa sasa ni mshahara mkubwa ambao Yanga inamtaka aushushe ili aje kwa mabingwa hao kuanzia msimu ujao, akikiwasha kwenye ligi ya mabingwa Afrika kuanzia Agosti 18 mwaka huu. Yanga inataka kuiongezea makali safu yake ya ushambuliaji kwa msimu ujao, na mtu bora na chaguo lao la kwanza limebaki kwa Lilepo ambaye pia amekuwa akihitajiwa kitambo na kocha wao Nasreddine Nabi anayehusishwa kujiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kitu kikubwa ambacho kimemuingia kwenye akili Lilepo ni hatua ya Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho, huku pia akijua anaungana na wenzake wa Kongomani akiwemo Fiston Kalala Mayele ambaye yuko naye kambini kwenye kikosi cha taifa lao la DR Congo. Msikie Lilepo mwenyewe. Lilepo ambaye mkataba wake na Al Hilal unakoma Juni 2024 amezungumza kwa kifupi na chombo kimoja cha habari nchini akisema sio rahisi kwa mchezaji mzuri kugoma kujiunga na Yanga, lakini bado anawasubiri mabosi wa timu hiyo ambao tayari amewapa mahitaji yake. Na nukuu maneno yake: nimezungumza na klabu nyingi, lakini naweza kusema kuhusu Yanga ndiyo tuko ina uzuri. Nimewaambia ninachohitaji na wasubiri tufikie sehemu tutakubaliana. Yanga ni klabu kubwa, wako katika kiwango bora kwa sasa. Ngoja tumalize majukumu ya timu ya taifa, tutajua uhakika ni upi, alisema Lilepo mwenye urefu wa mita 1.85. Endapo Yanga itafanikiwa kupata huduma ya Lilepo, itakuwa imeongeza nguvu kubwa katika kikosi chao kutokana na ubora wa mshambuliaji huyo ambaye pia ana makali ya kucheza kama winga akiwa na kasi nzuri na ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika. Yanga imepania kusuka kikosi cha ushindani zaidi kwa ajili ya mashindano mbalimbali msimu ujao. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo umetisha kinoma noma.